Juzi ilienea taarifa kuhusiana na wachezaji wa JKT kupata ajali wakitokea Dodoma kuelekea kwenye kambi yao. Hii ni mara baada ya mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao waliweza kupoteza kwa goli 1-0, na basi la timu ya JKT likiwa na wachezaji, benchi la ufundi na wafanyakazi wengine wa timu likitokea Dodoma kwenye mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Dodoma lilipata ajali na kusababisha maumivu kwa baadhi ya wachezaji na wafanyakazi wengine waliokuwemo kwenye basi hilo. Baadhi ya wachezaji waliopata maumivu na wako chini ya uangalizi wa daktari. Kwa taarifa hiyo ya tarehe 27 ni Dan Lianga, John Bocco, Salum Gabo na Gambo Matiko. Wengine ni Saidi Ndemla, Yakubu Sulemani, Hasani Dilunga, Maka Edwardi, Hasani Kapalata, Hasani Machezo na Mohamedi Bakari. Hiyo ni taarifa ya tarehe 27, lakini JKT wamechapisha taarifa ya hali ya wachezaji kwa siku hizi mbili mara baada ya ajali hile na mchezo wao na Simba kusogezwa mbele na mchezo wao pia na Namungo kusogezwa mbele. Wao wameandika, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Meja Jenerali Jacob Mabele akizungumza na wachezaji, benchi la ufundi na viongozi wa timu ya JKT katika kambi ya wachezaji hao Mbweni, Dar es Salaam, alipowatembelea kuwajulia hali kufuatia ajali waliopata siku ya Jumapili tarehe 27 Oktoba eneo la Bweni wakiwa wanaelekea kambini. Hii ni taarifa ambao JKT wamechapisha chini ya CEO wao Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka hapa nchini.